Inaeleweka kuwa TRA ina wajibu wa kusimamia sheria mbalimbali za kodi pamoja na maudhui ya serikali. Hivyo, TRA inatambua umuhimu wa kuwa na mahusiano ya karibu kati yake, walipa kodi na wadau wengine. Na ndiyo maana TRA inatengeneza mkataba wa huduma na mlipa kodi ili kuonyesha dhamira yake ya kutoa huduma bora kwa walipa kodi na wadau wengine katika utekelezaji wa majukumu ya kisheria ambayo kwa kifupi ni kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Pamoja na majukumu ya usajili wa namba ya mlipa kodi, yani TIN, wajibu huu sasa ni kwa kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18. Kuanzia Julai mosi mwaka 2022, TRA ilianza kusajili maghala na maeneo ya kuhifadhia bidhaa za biashara. Hii ni kwa kutokana na sheria ya usimamizi wa kodi kama ilivyoainisha kwenye kifungu cha 45A ambacho kinaelekeza kwamba kila mmiliki au mtumiaji wa ghala au eneo la kuhifadhia bidhaa za biashara anatakiwa kusajili eneo lake kwenye ofisi za TRA zilizo karibu na eneo hilo. Lengo ni kuwezesha kupata taarifa za maeneo hayo yanayotumika kuhifadhi bidhaa za biashara na kuweza kupata taarifa muhimu za mwenendo wa biashara. Taarifa sahihi zitaiwezesha kufanya mamlaka kufanya makadirio ya kodi na kuwezesha kulipa kodi inayostahili. Wajibu mwingine ni uwasilishaji wa ritani za kodi. Mlipa kodi aliyesajiliwa kwa mujibu wa sheria za kodi ana wajibu wa kuwasilisha ritani za kodi. Ritani ni fomu maalum inayodai taarifa kwa mamlaka, inayotoa taarifa kwa mamlaka. Sheria ya usimamizi wa kodi inatamka kila mfanyabiashara mwenye ghala au eneo la kuhifadhia bidhaa kuwasilisha ritani ya mwezi ya eneo la kuhifadhia bidhaa. Ritani hii itawasilishwa kila mwezi. Taarifa za ritani ni muhimu kwa mamlaka ya mapato ili kuwezesha kupata taarifa zinazowezesha kufanya makadirio sahihi yanayoendana na biashara ya mfanyabiashara husika. Wafanyabiashara wachache wasio waaminifu wamekuwa wanafanya vitendo vya kuuza bidhaa kwa kificho kwa kutumia maghala bila kutoa risiti kwa lengo la kuficha taarifa za mauzo yao na kukwepa kodi, na hivyo kupelekea upotevu wa mapato ya serikali. Nitoe rai kwenu na kwetu sote tuwajibike kuwafichua wakwepaji kodi wote wanaotumia njia hii yenye lengo la kupoteza mapato ya serikali.
Kwa jina naitwa Abbas Walji, nawakilisha kampuni ya Capital Enterprises Limited ambao wanahusika na kupangisha maghala kwa wateja wao. Kwa kweli hii semina nimeiona ni muhimu sana kwa sababu imejibu maswali mengi ambazo zilikuwa zina sintofahamu kwenye biashara yetu hii, kwa sababu ni sehemu ya kusajili maghala. Lakini kama nimejifunza kwamba kama sisi ni wenye eneo ambalo sisi lengo letu la biashara ni kupangisha, hatuhusiki kuisajili, bali yule ambaye anaweka mzigo ndani yake ndo anahesabika kama owner, ambayo ilikuwa clarification moja kubwa sana ambayo ilikuwa inatupa changamoto kwa biashara yetu. So kwa kweli semina imeleta manufaa sana kwa watu ambao kama mimi au kama sisi ambao tulikuwa tuna maswali kuhusiana na hilo. Kila sheria inayokuja itakuwa na changamoto na inakuwa na mazuri yake. So nahisi kwamba mojawapo ya faida ya kusajili warehouse ni kwamba mtu anapotoa mzigo go down anapeleka labda dukani na njiani mzigo wake ukaja kukamatwa au ukaja kuulizwa maswali, anaweza kusema kwamba nimesajili kwa namba fulani, maanake anatambulika kisheria kwamba yeye ametoa go down anapeleka dukani kwa ajili ya mauzo.